Rapa WAKAZI amemchana Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram. Ameweka picha ya Diamond na kuandika, Nasibu, usipotoshe watu kwa kupindisha ukweli na kuongea unafiki. Nimeona clip ya interview yako, maelezo yako sio sahihi kuhusu soko la muziki la nje, na nashangaa wewe kujinadi unahubiri unit na kutokatishana tamaa baada ya wewe mwenyewe kusanda huko international, kabla ulikuwa kimya kama sio perpetrator mwenyewe. Muziki wa Tanzania haujaanza kufanya vizuri sasa hivi. In fact, sasa hivi ndio unafanya vibaya zaidi historically, maana wewe ndio namba moja artist ama number one artist, lakini hata kujaza watu 6,000 ugaibuni kimbembe. Waafrika wanaweka historia duniani, wewe umerudi kupambana na ALIKIBA. Mimi binafsi nilikuwa na kukubali kwa nidhamu yako ya kazi, work ethics na uthubutu, ila sasa umekuwa mieyusho. Tunaelewa na kuheshimu kwamba umekuwa mfanyabiashara, maybe ndiyo imekuathiri upande wa muziki na huo ushindani usio na tija ambao huko duniani hamuwezi upeleka, umepelekea kutaka kutia huruma. Ngoja nimalizane na masuala ya chama ACT Wazalendo na pia kuposti kazi za wasanii ambao wanafanya sanaa kwa level ya juu kwanza, alafu nitarudi kudadavua ninachomaanisha kwa kutumia hiyo clip yako and beyond. Chini amemalizia kwa kuandika beberu. Comments 56 so far. Kuna comment pia Babu Tale hapa ameandika, WAKAZI fanya uje na app, unajichelewesha sana ujue. WAKAZI kamwambia msanii wako anazingua. Na watu wengine wengi sana of course wamekuja hapa. Tegemea povu kwa kitu kama hiki ukweli kutoka kwa mashabiki wa WCB ambao mara zote wamekuwa wanamwandama WAKAZI ikitokea amemwattack Diamond Platnumz kama hivi. Huyu mmoja ameandika, wana hip hop wana chuki na wakati hip hop yao Bongo wameshindwa ipeleka hata Kongo, mmezidiwa hata na mwamba wa Kenya. Mwingine ameandika, sawa beberu, kuna some things umeongea point, ila kusema kwamba mziki wa Tanzania kwa sasa ndio unafanya vibaya ukilinganisha na historia hapo nyuma, aisee, huu ni uongo wa hali ya juu, labda mimi sijui mziki aisee. Mwingine amemwandikia, unatafuta kiki tu, huna lolote, imba wewe sasa, au wewe sio msanii tena. Mwingine amemwandikia zero brain WAKAZI. Mwingine ameandika, yani mtoto wa kiume kuwa na chuki za kike ni ufala aisee. Huyu mwingine ameandika, WAKAZI modern taarabu. Du, sawa. So ndo hivyo, WAKAZI ameamua kumchana Diamond kwa hayo ambayo umeyasikia. Nadhani anazungumzia press conference yake ambayo Diamond Platnumz leo ameifanya alivyokuwa akizungumzia muziki, lakini pia kuzindua tamasha la Wasafi Festival ambalo litakwenda kuanzia kule Mtwara. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.